Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amelisihi Shirika la Mashauriano ya Sheria za Kimataifa za nchi za bara la Asia na Afrika, AALCO, kuangalia uwezekano wa kufanya mabadiliko ya misingi ya sheria za kimataifa ili kusaidia nchi wanachama na mikakati imara ya maendeleo na kuepuka migogoro. Kauli hiyo ameitoa wakati akifungua mkutano wa 58 wa AALCO Dar es Salaam, ambapo zimetolewa takwimu zikionyesha nchi 90 duniani hazina amani, wakati nchi 42 zina migogoro ambayo haitoweza kumalizwa kama hakuna umoja. Estabela Malisa anatufahamisha zaidi juu ya mkutano huo.
Katika mkutano huo wa 58 wa shirikisho la mashauriano ya kisheria baina ya nchi za bara la Asia pamoja na Afrika umeshafunguliwa rasmi kwa muda wa siku 5, ambapo wataenda kujadili mambo mbalimbali ya kisheria ikiwemo sheria za ndani pamoja na za kimataifa ili ziweze kwenda kusaidia wananchi wao kwa jumla, wanachama wa jumuiya hii ambao ni nchi 49.
Tutakuwa na ajenda ambazo nyingine zitaibuliwa na secretariat. Moja itakuwa mambo ya biashara, lakini kuna masuala ambayo sasa hivi yameibuka hasa baada ya Marekani kuiwekea vikwazo Uchina na vita vya biashara vinavyoendelea. Sasa sisi tujadili tutaathirika vipi, tutakwepa vipi vita hivi ambavyo vinaendelea kibiashara katika jukumu la kimataifa.
Suala la makosa ya kwenye mitandao ni miongoni mwa vitu vitakavyojadiliwa kwenye mkutano huu kutokana na sheria zilizopo kuachwa nyuma na uhalisia.
Teknoloji imekuwa kubwa sana sasa hivi, ambapo hata nchi nyingi zinapata changamoto ya kuweza kulinda hata maslahi ya ndani. Kama nilivyosema, kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye mtandao ambavyo vinaathiri na vinahatarisha hata usalama wa taifa au usalama wa nchi husika. Sasa jinsi ya kuweza kukabiliana na mambo hayo ni pamoja na kuwa na mashirikiano. Nchi moja haiwezi kufanya kuweza kutatua. Asilimia 56 ya content za mtandao wote ni potential pornographic, na asilimia 95 ya all transactions za mtandao zinafanyika kwa mobile phone. Na leo hii kuna teknoloji nyingi sana ya kuweza kukwepa kutokujulikana hata kuweza kujua ni source ya hicho kitu.
Mgeni rasmi kwenye mkutano huu alipopewa nafasi ya kuongea akagusia suala la sheria za kimataifa zilivyo muhimu kwa sasa.
This reputable organization to stand firm in
Shirika hili lenye hadhi katika kusimamia imara kutetea maslahi ya mataifa yanayoendelea limekuwa likisimamia kikamilifu sheria za kimataifa. Tunatakiwa kuhakikisha kuwa kuna taasisi zinazohudumia kikamilifu kikanda na kidunia ambazo zinaundwa katika misingi ya usawa na kuheshimu uhuru wa mataifa ili kulinda maslahi ya mataifa hayo.
to protect our respective national interests.
Mkutano huu umefanyika kwa mara ya tatu sasa hapa nchini Tanzania, ambapo kwa mara ya mwisho ulifanyika mwaka 2010 na mwaka huu ndio kiongozi au mwenyeji wake ni rais ambaye atakuwa ni rais wa 58, si mwingine basi ni Balozi Dr. Augustine Mahiga ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria kwa ndani ya mwaka mmoja. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.